Okay. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Tumekuwa na mwendelezo mzuri wa masomo mazuri kwa habari ya mtoto na mzazi. Leo ninafundisha ka eneo ambalo nalosema siri iliyofichika katika kitovu cha mtoto. Siri iliyofichika katika kitovu cha mtoto. Kitovu ndicho kimemuunganisha kati ya mama na mtoto tumboni. Kitovu ndicho kimemuunganisha mama na mtoto tumboni. Kitovu, mtoto anapokuwa tumboni huwa anakula chakula kupitia kitovu cha mama. Mahitaji yote ya mtoto anapokuwa tumboni, mahitaji yote ya mtoto anapokuwa tumboni huyapata kupitia kitovu cha mama. Maji anapata kupitia kitovu cha mama. Chakula anapata kupitia kitovu cha mama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna muunganiko kati ya mama. Katika ulimwengu wa mwili kuna muunganiko kati ya mama na kitovu katika ulimwengu wa mwili. Maana yake hata pumzi ya mama na mtoto, mtoto anaipata kupitia kitovu katika ulimwengu wa mwili. Ndivyo ilivyo sasa katika ulimwengu wa roho. Kitovu kinabeba muunganiko. Katika ulimwengu wa roho, kitovu kinabeba muunganiko kati ya mama na mtoto au mama na mtoto katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tunaanza kuona mama anapobeba mimba, kitovu chake kinakuwa kimeunganishwa na mtoto wake. Lakini mama anapojifungua, kile kitovu cha yule mtoto, wakitaka kumtafuta mtoto, wakitaka kumfunga mtoto, wakitaka kumteka mtoto, fikra zake, akili zake, mawazo yake, ufahamu wake kwenye ulimwengu wa roho, wanachokitafuta ni kitovu. Kwa watoto wengi unawaona leo wamefungwa tangu wako wadogo kupitia kitovu. Watoto wengi maisha yao yameharibiwa tangu wako wadogo kupitia kitovu. Na ndio maana imekuwa desturi, mtoto anapozaliwa utasikia baba mkwe au mama mkwe, tuma kitovu, tuma nywele. Hawana haja ya kumwona mtoto. So hata ukiwapelekea mtoto wamuone, wanataka kitovu, wanataka na nywele. Kwa nini? Unadhani hawa watu hawana akili? Unadhani hawa watu hawana ufahamu? Watu wazima waliokuzalia mume, waliokuzalia mke, wanakuambia tuma kitovu. Hata ukiwaambia nauli ni mbali, jamani, huko nauli ni mbali, wanakuambia tuma kitovu chake. Wanajua kuna mahusiano kati ya mtoto na kitovu chake kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mahusiano kati ya mtoto na kitovu chake kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wengi mtoto anapozaliwa huwa hawako makini na kitovu. Wengi wanachukua kile kitovu na wengine wanaweza kwenda kutupa tu. Kinapokatika huwa kinaweza kukatika kwa siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, au imechelewa sana siku ya nne, kitovu kinakauka, au ya tano.
Kinakatika gini siku 3 sana sana, au 4 au 5. Kinapodondoka kile kitovu, pale pana siri ya ukombozi, pale pana siri ya ukombozi, pana siri pale ya ukombozi. Unaweza ukaomba na huyo mtoto ukamtenga na hizo roho za ukoo, roho za mababu, roho za mabibi kupitia hicho kitovu. Na unaponiangalia kwenye channel yetu pendwa hii, unaponiangalia kwenye channel yetu pendwa hii, unaweza ukaona, unaponiangalia kwenye channel yetu pendwa hii, unaweza ukaona ya kwamba wengi mtoto anapokatika kitovu tu, huwa wengi wanachukua tu wanakitupa, wengi wanakichukua tu wanawapelekea wazazi, wengi wanachukua tu wanapeleka chooni. Nataka nikufundishe leo, kitovu kimebeba muunganiko wa kiroho kati ya mtoto na ulimwengu wake wa roho. Kitovu kimebeba muunganiko wa kiroho kati ya mtoto na ulimwengu wake wa kiroho. Ezekieli sura 16, kitabu cha Ezekieli sura 16 mstari wa 3. Kwa wachawi au wakuu wa giza wakitaka kumfunga huyo mtoto asifanikiwe, wanatafuta kitovu. Wakitaka huyo mtoto asiolewe, wanafunga kitovu. Wakitaka huyo mtoto maisha yake yaharibike, wanafunga kitovu. Wakitaka uchumi wa mtoto uharibike, wanafunga kitovu kwenye ulimwengu wa roho. Ezekieli sura 16 mstari wa 3, usema Bwana Mungu. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 4. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 4. Kuna muunganiko kati ya mtoto na kitovu, na kuna muunganiko kati ya kitovu na ulimwengu wake wa roho. Kwa katika vitu unapopata mtoto umejifungua salama, linda sana kitovu. Na huyo mtu akikuagiza kitovu, mwambie unakipeleka wapi, unakifanyia nini. Ezekieli sura 16 mstari wa 4. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala kuoshwa na maji, wala kusafishwa, wala kutiwa katika nguo, wala kutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Hapa anazungumza katika Ezekieli sura 16 mstari wa 4. Anasema katika habari ya kuzaliwa kwako, kitovu chako akikukatwa kabisa. Sikiliza, hakumaanisha kumkata kitovu. Maanake usipokata kitovu mtoto hatatengana na mama. Huwezi ukazaa ukasema nimezaa na kati bado mtoto yupo kwenye kitovu. Hakumaanisha hivyo. Hakumaanisha kwamba mama amezaa akukatwa kitovu. Maana mtu anapozalisha cha kwanza lazima akate kitovu. Alimaanisha muunganiko kati ya mama na huyo mtoto, au muunganiko kati ya huyo mtoto na roho za huo ukoo zimebebwa kwenye kitovu. Ndio maana ukisoma hapo mbele kidogo, maandiko yanasema wala akikusafishwa. Sio kusafishwa katika ulimwengu wa mwili, anasema wala akikuwekewa chumvi. Zamani walikuwa wanatumia chumvi kama kutakasa. Ndio maana anasema nyinyi chumvi, walikuwa wanatumia chumvi kama kutakasa, kama jambo la rohoni. Ndio maana ukisoma Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa 19, Elisha anaenda kuweka chumvi kwenye kisima cha maji kuondoa mapooza. Kwa hiyo chumvi ilikuwa inatumika kama sehemu ya ibada kwenye ulimwengu wa roho. Chumvi ilikuwa inatumika kama sehemu ya ibada katika ulimwengu wa roho. Kwa maandiko yanaposema kitovu chako hakikusafishwa wala akikuwekewa chumvi, alikuwa anamaanisha matendo ya rohoni, ibada ya rohoni, kukata mawasiliano kati ya mtoto na roho za miungu kupitia kitovu, kukata mawasiliano kati ya mtoto na roho za uchawi kupitia kitovu, kukata mawasiliano kati ya mtoto na roho za umaskini kupitia kitovu, roho za kutokuelewa kupitia kitovu. Kwa unapojifungua mtoto kitovu kikakatika, usimpe mtu yoyote. Kinahitaji ibada, kinahitaji ibada. Usimpe mtu yoyote. Kuwa na maombi maalum na hicho kitovu, kukata hizo roho za vizazi, roho zinazofuatilia katika ulimwengu wa kiroho. Ndio hii Ezekiel sura 16 mstari wa 4 alikuwa anamaanisha hapo. Lakini leo tunashangaa unazaa kitovu wanakipeleka kwa mganga kienyeji. Mtoto anaanza kuharibiwa akiwa mdogo. Leo unapata mtoto amezaa kitovu, anachukua wanapeleka kwenye miungu. Wale mababu wanapotaka kitovu, wazee wa ukoo wanataka kitovu, hamna kitu kingine, ni ushirikina na uchawi tu. Usikubali mtoto wako kitovu chake kikapelekwe huko. Kiombee, simama na sadaka yako, simama na sadaka yako kwa hicho kitovu, omba, funga kila roho mbaya, roho za ukoo, roho za vizazi. Ndio maana Ezekiel 16 anasema hakikusafishwa, hakikuwekewa chumvi. Anaposema kuweka chumvi, sio kachukua chumvi kaa kwenye kitovu cha mtoto. Alikuwa anamaanisha kuondoa mapooza, yale maroho ya vizazi, maroho ya ukoo. Ndio maana Elisha alitumia chumvi kuondoa roho za vizazi, roho zile za mapooza kwenye maji au kwenye nchi. Zamani alikuwa anatakasa kupitia chumvi, leo tunatakasa kupitia damu ya Yesu. Mungu akubariki. Umepata mtoto mzuri, chukua kitovu chake, ombea, kitakase, maliza, chukua sadaka, fungamanisha na sadaka. Usisahau, nifuatilie kwenye somo lijalo. Nitakuwa na maombi ya kitovu kumtenganisha mtoto wako na kila mabaya kupitia kitovu. Ili uweze kupata ujumbe wetu kwa wakati na kwa majira mwafaka, unaweza kutumia njia moja tu, ni kuombe kusubscribe channel hii. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe na tayari moja kwa moja utajiunganisha na channel hii. Mungu akubariki sana. Nakupenda, na unaweza kuweka comment yako hapo chini katika jina la Yesu aliye hai. Ombea kitovu hicho, toa sadaka yako, mwisho kichome moto. Sema kama anavyochoma moto ndivyo mara yote nimeyachoma moto. Choma katika ulimwengu wa roho na vitu vitatendeka na mambo yatatendeka. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo usichukue tu kitovu ukatupa chooni, usichukue tu kitovu ukatupa tu jalalani, kifanyie ibada na sala. Ubarikiwe, uwe na siku njema katika jina la Yesu aliye hai. Amen.